Yes, mambo vipi mtazamaji wa TV3? Karibu sana, tunaendelea kuzungumza michezo kama ambavyo ilivyo kawaida yetu. Na siku ya leo tumekuja maeneo ya Clouds Media, tumekuja kuzungumza na mchambuzi wa soka Master Tindwa. Tutaenda kuvitazamia vikosi vya Simba pamoja na Young Africans ambavyo vinatarajia kusafiri kuelekea nchi mbalimbali. Simba wakielekea Angola kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, wakati huo Young Africans nao wakielekea kule nchini Mauritania kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Tutaenda kuzungumza kuelekea katika michezo hiyo ambayo itachezwa siku ya hapo Jumapili. Mimi ni Malkia ya Soka, hii ni TV3 Game On. Master Tindwa, habari?
Fresh.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Nifurahi kukuona.
Mimi zaidi.
Mambo yanasemaje?
Mambo ni mazuri. Mwaka 2025 naona tumeanza kwa bashasha. Nimepata fursa ya kuhojiwa na TV3 na mtangazaji mrembo beautiful, nimefurahi sana.
Shukrani sana. Soka linazidi kuendelea, michezo ya CAF inazidi kuendelea kama ilivyo kawaida. Simba, Yanga wote wanasafiri kwenda ugenini. Kabla ya kuanza kuzichambua klabu moja moja, upi mtazamo wako kwa vilabu vyote viwili kuelekea katika safari ambapo Simba ataondoka leo usiku, Young Africans wataondoka alfajiri ya hapo kesho?
Ya mtazamo wangu ni kwanza kimichuano kijumla, CAF Champions League, Young Africa na Confederation kwa Simba, so far so good, sio mbaya sana. Simba excellence, alama 9 katika michezo mitano, I mean minne, ni hatua kubwa. Kwa Young Africa walianza vibaya, mchezo wa kwanza walipoteza, wa pili walipoteza, wa tatu wakapata alama 1, lakini mchezo wa nne naona wameibuka na matumaini bado yapo kwa timu zote mbili, pengine zinaweza zikafanya kama zilivyofanya msimu uliopita, kwa sababu zote zilivuka katika hatua hii na kuingia katika knockout stage. Kwa hiyo bado naona kuna vitu viwili vitatu ambavyo vifanyiwe marekebisho ili mradi Simba aingie katika hatua ya robo finali, hali kadhalika Young Africa naye atinge katika hatua hiyo ya robo finali.
Tuitazame Young Africans kwanza ambayo inashiriki katika michuano ya klabu bingwa. Michezo minne, alama 4. Wamesaliwa na michezo miwili, mmoja wa away, mwingine wa nyumbani. Unaiona nafasi ya Young Africans kufuzu kwenda hatua ya robo finali?
Ya, nafasi ipo kwa sababu kimahesabu, mahesabu yapo wazi. Kinachotakiwa Young Africa michezo hii miwili iliyosalia ashinde, apate alama 3 kule Mauritania dhidi ya Al Hilal, lakini pia apate alama 3 nyumbani dhidi ya MC Alger Dar es Salaam. Akipata hivyo atapata nafasi ya kuingia robo finali bila kuangalia matokeo ya timu nyingine, kwa sababu Al Hilal tayari ameshafuzu. Kwa hiyo nafasi inayogombaniwa hapa kati ya Yanga na MC Alger, nani ataungana na Al Hilal katika hatua ya robo finali? Kwa hiyo Yanga hatua ya robo finali ipo mikononi mwake yeye mwenyewe. Kama atashinda michezo hii miwili ataingia bila kuangalia kitu kingine chochote, lakini kinyume cha hapo ndio inabidi tupige hesabu za vidole. Ninachomaanisha kwamba kama atakosa alama 6 itategemea mpinzani wake naye atapata alama ngapi katika hii michezo miwili, kwa sababu so far MC Alger na alama 5, na yeye kama anashinda michezo miwili ama anashinda mchezo mmoja ambao hauhusiani na Yanga atakuwa na alama 8. Kwa hiyo Yanga inalazimu ili hawezi kupata alama 8 na Yanga atapata aidha alama 7 kwa sababu sasa hivi ana alama 4. Of course anaweza kupata alama 8 pia, lakini sasa ile wanaita head to head. Mchezo wa kwanza Young Africa alifungwa magoli 2-0 dhidi ya MC Alger. Labda no nasema versus MC Alger. Yaani inamaanisha Al Hilal mimi nishamuondoa. Na angalia Yanga na MC Alger ambao wao ni wapinzani kugombea hii nafasi iliyobakia. Na kama watafanana point, kwa mfano Young Africa atapata alama 1 ugenini dhidi ya MC Alger, atakuwa na alama 5. Akipata alama dhidi ya Al Hilal atakuwa na alama 5. Akimfunga MC Alger hapa atakuwa na alama 8. MC Alger akipata alama 3 kutoka sasa, akifungwa na Yanga, yani akishinda mchezo dhidi ya Mazembe, atabakia mchezo mmoja na Yanga. Kwa hiyo wote wanaweza kumaliza alama 8. Sasa alama 8 wakimaliza wataangalia ile head to head, mlipokutana nani alikuwa na matokeo bora. Young Africa amefungwa magoli 2-0 dhidi ya MC Alger ugenini. Kwa hiyo yeye ili ya overtake inabidi hapa mfunge magoli 3-0. Hilo. Kwa hiyo ili kuepuka hilo inabidi Yanga apate alama zaidi ya hizi 4. Na means amshinde Al Hilal, mfunge huyo MC Alger. Atakuwa na alama 10 ambazo huyu MC Alger hatuzifikia. Kwa hiyo automatic atakuwa ameungana na Al Hilal. Ni kazi ngumu kwa sababu unapocheza na timu ambazo kwa mfano watu wengi wanaona ni rahisi kwa sababu Al Hilal ameshafuzu, itakuwa rahisi. Of course hataweza kuwasha injini zote kwa sababu tayari kila anachokihitaji amekipata, lakini katika mpira wakati mwingine ukishapata ile tempa na joto hilo linasaulika. Na Al Hilal pengine anataka aweke rekodi zake na yeye pia, lakini wakati mwingine anawajaribu wachezaji ambao hawajapata nafasi katika michezo hii ya awali Ili mradi waweze kuonyesha, kumwaminisha mwalimu kama wao pia wana uwezo, ili wapate nafasi katika michezo inayokuja. Kwa hiyo nao pia watakuwa wanapambana. Kwa hiyo mchezo huu pia nao ni mgumu, lakini kimahesabu inaonekana Yanga kama ana unafuu fulani, kwa sababu anayepambana naye ameshafuzu tayari. Kwa hiyo unafuu kidogo kihisia unaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo mchezo tunaona Yanga ndio wanahitaji zaidi kuliko hawa Al Hilal. Lakini mimi ninachoona katika mpira wa miguu kiukweli kabisa, wakati mwingine utaona kama timu haina uhitaji lakini inacheza vizuri zaidi ya ile timu ambayo yenye uhitaji. Pressure itakuwa kwa Yanga kwa sababu Yanga hataki kudondosha alama hata moja katika hizi michezo miwili ili mradi afuzu. Kwa Al Hilal hana cha kupoteza. Akifungwa it's bad luck, akishinda well and good, kwa sababu tayari ashakuwa ile nafasi. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Lakini Yanga ili athibitishe kwamba yeye ana ubora barani Afrika, nafasi kama hizi ni wakati wa kuthibitisha ubora wako, apate matokeo ya ushindi. Akimaliza nyumbani ushindi wa aina yoyote, atakuwa amefuzu katika hatua robo finali. Na Young Africa akifuzu katika hatua robo finali this time itaonyesha muonyesha ukomavu wa hali ya juu, kwa sababu unapoteza mchezo wa kwanza, wa pili na wa tatu, unakwenda sare, then una come back na kupata matokeo ya kupeleka robo finali. Itakuwa Yanga atajikomaza sana katika mchezo hii ya kimataifa.
Sawa. Masa, tukitazama michezo miwili aliyocheza Young Africans dhidi ya TP Mazembe na miwili ya awali ambayo alipoteza dhidi ya Al Hilal na MC Alger, pengine umeiona Young Africans inaanza kubadilika kutoka michezo miwili aliyopoteza na miwili aliyocheza dhidi ya Mazembe?
Ya, mabadiliko ni makubwa. Pamoja Yanga hajafikia ubora wake kwa 100%. Ubora ninazungumzia ni misimu miwili iliyopita katika CAF Confederation pamoja na CAF Champions League msimu uliopita ambao walifika robo finali. Msimu huu Yanga katika michuano hii katika ngazi ya makundi walianza chini sana. Mchezo wa kwanza walifungwa nyumbani dhidi ya Al Hilal na mchezo wa pili walifungwa na MC Alger magoli mawili kwa mawili hapa Dar es Salaam, mawili kule Algeria. Walikuwa chini sana. Yanga walikuwa wagumu kutafasiri matukio wakiwa uwanjani, wazito na hawana maamuzi ya haraka, kitu ambacho kilikuwa kinawakosti. Lakini hii yote ilitokana na fitness level yao ilikuwa imeshuka, ilikuwa chini sana tofauti na msimu uliopita. Walianza wakiwa chini sana, ndio maana wakawa wamepoteza. Lakini ujio wa mwalimu Ramovic kidogo ameiboost. Tunaona mchezo dhidi ya Mazembe walicheza vizuri sana, hata kama wasingepata matokeo ya ushindi ule mchezo, lakini Yanga walikuwa wamedominate kila sehemu, walipata wasaa mzuri sana. Kilichoshindikana ni kuingiza mpira nyavuni, na finally wakapata mpira wa mwisho ambao waliingiza Prince Dube na kuwapatia pointi moja ugenini. Ile kwanza iliwa ari walisogea, iliongezeka, lakini pia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa pia walionekana kwamba wamebadilika kwa asilimia fulani. Kwa level ya Yanga ukikompea msimu uliopita na sasa hivi, yani wapo katika 60 mpaka 70, hawajafika katika 80 to 100. Kwa hiyo na mchezo huu kwa sasa unatakiwa waongeze ile determination yao kutoka asilimia 70 walizokuwa nazo 60 wafikisha angalau 80 na zisishuke hapo, zipande juu. Kwa hiyo mabadiliko yapo, na mabadiliko haya yametokana na mwalimu wakati anakuja, wakati ule mechi za kwanza alikuwa bado hajajua nani ana ubora gani na nani acheze wapi kwa wakati gani. Hata majina yao baadhi ya wachezaji nadhani alikuwa yanamtatiza, lakini kwa sasa kila mchezaji anamjua karakta yake, majina yake anajua, na anajua mchezaji fulani ubora wakati fulani. Kwa hiyo utaona, na hii imemsaidia katika ile michezo minne mfululizo ya ligi leo ambayo amepata ushindi. Amejenga kitu fulani katika hisia zake, na hii mfumo aliokuja nao kwa sasa unaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nina hakika kwamba mchezo dhidi ya Al Hilal hautokuwa kama ule mchezo wa kwanza ambao ulifanyika Dar es Salaam. Yanga kuna gia moja ataitumia, gia ya mwisho kabisa kusudi apate matokeo. Yanga sasa hivi imeongezeka, imekuja, lakini pamoja haijafika 100%. Na 100% nasema hivi kwa sababu fitness level imeongezeka, lakini Aziz Ki bado hajafika katika ubora wake wa 100%. Pacome anakuja, lakini pia Maxi Nzengeli kukosekana kwake na hata wakati ule yupo alikuwa bado hajawa fit. Hiki kimechangia kwa asilimia kubwa Yanga kuonekana kama ipo down. Msimu uliopita uchangamfu wa Yanga ulikuwa unachagizwa na ubora wa Azizi Stefan Ki, lakini ubora wa Pacome, Zouzoua na Max. Max alikuwa kama playmaker katika msimu uliopita. Kumkosa Max katika michezo hii kuna kitu kinapungua, lakini ujio wa wachezaji kama Prince Dube, Chama, kukosekana kwake naye pia kuna kitu fulani kinapunguza, lakini waliopo naona Mzize mwaka huu kidogo ameimprove. Zamani alikuwa haaminiki katika sehemu kama zile ambazo anaanza kukupa matokeo ama jambo bora, yeye asifanye hivyo, lakini kwa sasa kidogo unaona anaanza kuwa na ukomavu. Kwa hiyo Young Africa kama Aziz Ki ataendelea pale alipoishia mchezo uliopita, Pacome naona asilimia naye zimeongezeka kwa kasi kubwa. Naona Yanga itakuwa tofauti sana na ile Yanga ilicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal, na pengine wanaweza karudi Dar es Salaam wakiwa na matokeo ya alama 3.